Trackline na Sadi TZ. Trackline.
Tumeshaondoka, si tuliondoka, tumeshaondoka, si tuliondoka. Bana, bonge moja la rap, bonge moja la ngoma kutoka kwake mtu mzima Msamiati, ngoma ambayo inafanya vizuri sana kwenye bongo hip hop right now. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliingia katika upande wa trending kwenye zile top song. Msamiati anafanya poa sana, yuko na mtu mzima Conboi pamoja na mtu mzima Joh Makini, mwamba wa kaskazini. Bonge moja la ngoma Tumeondoka leo linahusika katika upande wa Trackline na Sadi TZ. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Tuko hapa kwa ajili ya kupita na line nyingi sana ambazo amehusika nazo Msamiati kwenye dude hili hapa. Lakini before tujapiga mastori mengi sana na Msamiati, tuende kwanza tukazungumze na wana, kwa sababu tukiangalia tumeshaondoka, tumeondoka ni mwana anazungumzia kama alikuwa sehemu fulani hivi, alafu kama green light imewaka alafu mwamba kaondoka. Mimi nataka wana waniambie tu kwamba walishakuwa kwenye mbaga gani wakaondoka na hawataki kurudi. Yo, Trackline.
Si tushaondoka, si tuliondoka, si tushaondoka, si tuliondoka,
Mzee manager, bana, wewe ulikuwa kwenye mishe gani umeshaondoka na hutaki kurudi tena huko?
Nilikuwa kuna mishe moja. Unajua jina la manager, nilikuwa manager kwenye ofisi ya mtu. Lakini kuna sababu ikanifanya na sitaki tena kurudi tena pale.
Yaani ulikuwa manager kwenye kampuni fulani, kuna mbanga zikatokea ambazo sio sawa.
Yeah. Mbanga zilitokea pale, nikaona namna gani vipi mimi nikajiondoa na sitaki kurudi tena pale.
Wewe umekuwa kwenye kitu gani alafu green light ikawaka hivi umeondoka, tukaondoka?
Nilikuwa kwenye misha ya stationery, nikaamua nikaondoka, nikaenda kujiajiri na mambo yangu.
Ni ya kwako ama ilikuwa ya nani?
Nilikuwa nimeajiriwa.
Kuna mambo yakatokea una hizi mbanga mbona kama kuna namna ambavyo mambo sio.
Nikaamua nikaondoka, nikafuata yangu.
si tuliondoka,
Trackline na Sadi TZ.
si tuliondoka.
Trackline.
Yo, kuna line ambazo zimetokea kwenye ngoma hii inabidi tuweze kufahamu ye mwana alikuwa anamaanisha nini Msamiati. Cha kwanza tuanze na hiyo, tumeshaondoka, si tuliondoka.
Tushaondoka, si tumeondoka? Manake kwamba tumeondoka, tumeshapiga hatua, tumesha move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatuko pale ambako tulikuwepo jana. Kama jana tulikuwepo pamoja, tulikuwa sehemu fulani, leo tunapokutana tena ujue tumekuwa, tuko sehemu nyingine, tuko sehemu ile ile ambayo tulibaki. Na ndio maana nzima ya huu muziki ni kufanikisha, ni kupiga hatua, ni kwenda mbele. Haijalishi ni namna gani unapiga hatua, iwe kwa kutambaa, iwe kwa kukimbia, iwe kwa kutembea, kwa namna yote, lakini ni kupiga hatua kwenda mbele, kufanikisha.
Ukiachana chorus, kuna verse umesema hivi: panandi panandi tunavyo move utapenda upendi, Hamisi Mandi born to shine gumenye lijendi. Ulikuwa unamaanisha nini? Lakini pia umemtaja Hamisi Mandi na mzungumzia Bidazen kwenye line zako hizi, labda kuna namna ambavyo mnahusiana.
Panandi panandi tunavyo move, utapenda hupendi. Hamisi Mandi, born to shine, ugomenye legendi. Panandi panandi ni mdogo mdogo, ni taratibu taratibu tuna move hata kama upendi. Yani kumove kwetu hakujalishi mapenzi ya watu wengine au watu wa pembeni wanavyotuangalia, unanielewa? Sisi tunaenda mbele, ukipenda tunaenda mbele, usipopenda pia tutaenda mbele, kwa sababu hatufanyi vitu kwa ajili ya watu wengine. Hamisi Mandi alikuja kutokana na mtiririko wa flow. Maana nzima ya kusema tunaenda mbele ni kwamba kwa sababu tumezaliwa kushinda, sisi ni washindi, ndio maana lazima tutaenda mbele na tutashinda. Hasa Hamisi Mandi ilikuwa ina rhyme na panandi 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 tunavyomuvuta penda hupendi. Hamisi Mandi born to shine, ugomenye legendi. Kwa Hamisi Mandi niliposema born to shine, Born to Shine pia ni brand ambayo ni ya Hamisi Mandi, umeelewa? Ni brand ya Hamisi Mandi. Kwa kusema Born to Shine pia ilikuwa kuzungumzia kitu kama hicho, alafu na jina lake lina match hapo, ilileta maana nzima.
Oh yes, kupitia ngoma yako sasa uko na mtu mzima Conboi, yuko Joh Makini. Najua kwa namna moja ama nyingine kuna line ambayo wewe unaizimia na unaikubali kinoma noma. Hasa wewe si usiki na wewe, nataka uniambie kati ya Joh Makini pamoja na Conboi, line ya nani ambayo unaikubali anytime mtu akikwambia hata uimbe unaiimba fresh?
Nazipenda verse zote mbili. Au ni miziki tofauti, ni watu tofauti, ni namna tofauti ambayo Una appreciate kazi ya mtu. Kwanza hata kuwepo humo ndani inaonyesha kwa namna gani napenda kazi zao na vitu wanavyofanya. Kwa humo ndani mimi nitakuwa na rap verse ya Joe, sio kwa sababu sipendi verse ya Conboi, lakini kwa sababu wekange jone njanga kwa kukaja fisungu ni fimajile kubu. Mimi mshawa mbea huko na Vinyakyusa ndo mambo yangu. Viingereza vinanishinda. Juzi nakumbuka tuko na kanti tunasikiza baadhi ya muziki na muziki huu na muziki mwingine ambao tumefanya na Koni. Imefika verse ya Koni tulikuwa tunachana verse zote, nikaa kama anashindwa kuchana, akaniuliza kwa nini, nikamwambia da, Kiingereza baba, Kiingereza kinanipa shida kidogo.
Yeah, straight to the top. Niggas be hating, they know that I'm hot. Piga zingoma zinaenda kwa fana, tuko mainstream, but we from the block.
Trackline na Sadi TZ. Trackline.
Yeah, huh. Corn busy, a lot of shit happen, I'm still
Mziki tumefanya tofauti, wote tulikuwa na session tofauti, hatukurekodi pamoja. Conboi mwenyewe hata studio alirekodi hakurekodi studio moja na sisi. Lakini kitu ambacho nakumbuka ambacho ni kumbukumbu kubwa ni namna ambavyo tulitengeneza mziki na namna ambavyo Joe alikuwa anafanya, kwa sababu maneno ya kwanza ya tuliondoka na tulishaondoka alikuwa ni ya Ami na Joe. Na Joe kwa sababu sio mtu ambaye anaandika, waga aandiki, ana freestyle tu wakati wote kwenye miziki yake. Pale pale aliingia booth ndo akaanza kuzifanya hizo, na ndo ilileta backbone ya mziki mzima namna ambavyo unatakiwa kuwa.
Oh yes, unafanya mziki wa hip hop Msamiati, na ukiangalia juzi kati hapa Moni Centrozone kaachia ngoma yake inaitwa Hip Hop is Dead, kwamba hip hop imekufa mwenetu. Wewe kwa upande wako sasa utuambie, unafanya pia hip hop, ni kweli hip hop imekufa ama uko tofauti na mtu mzima Moni Centrozone?
Moni alikuwa anajaribu kuchemsha kutaka tu kuzungumziwa au kufanya kitu kiwe kama hivi, lakini hamna kitu kama hicho. Hata saizi number 1 trending itakuwa ni mziki wa hip hop wa Nandy, lakini mimi nimetoa mziki, nimeenda trending, yeye hajaenda, nimeenda vizuri, tumewekeza kwenye video kwa namna unapozungumza atakiwa uzungumze fact. Sasa fact ambazo unazizungumza kwa mtu kama mimi zote zinakinzana na vitu ninavyofanya. Mimi nafanya vitu vikubwa, nawekeza, nafanya video kubwa kama ambavyo umeiona Tumeondoka. Kafanya Ivan direct ambaye anafanya video na kina Chibu na kina Konde, unajua ni watu wao ambao wanafanya, ndo kafanya na mimi. Nimefanya na watu wakubwa pia, kina Joe, kina Konbizi. Nimeenda trending pia, umeelewa, ni hip hop. Kwa kila kitu kiko hivyo. Na yeye pia saizi yuko trending na kwenye remix ya Nandy ambayo yuko saizi wako namba 1. Kwa hiyo ni hip hop. Ni namna hiyo tu, msihisi kwamba ni hivyo kweli. Ni alijaribu tu kutaka watu wazungumze na waseme lolote.
Kulalama ni bure kama uleti kitani solution.
Trackline na Sadi TZ.
Game unaipaka lotion, wanatereza.
Trackline.
Solution si abortion, wanapoteza.
Msamiati, wewe ni artist ambaye ulipata bahati ya kufanya kazi na mtu mzima Godzilla. Kuna ngoma yako inaitwa Issue. Sitamani kufahamu kutoka kwako labda ni kitu gani ambacho Godzilla alikuwa anakifanya unaona kwenye game sasa hivi akifanyiki.
Godzilla alikuwa ni mtu wa peke yake kabisa. Mungu amrehemu, aendelee kupumzika kwa amani, kwa sababu ni namna ambavyo hata saizi ambavyo watu wanajaribu kwenda international hata kwenye hip hop. Zizi mziki wake wote toka alikuwa anaanza kufanya, toka ameanza kufanya ilikuwa ni kwa level hizo. Mziki ulikuwa proper kutoka kwa Makochali. Yeye alikuwa na maflow makali kama kina 50 Cent, kama kina nani. Yani Zizi alikuwa Mnyamwezi, Zizi alikuwa type ya kina Ngwea. Ni watu ambao hata saizi hatuna kwenye industry watu wenye tabia hizo. Ni watu wa pekee, ni watu wa namna zao, na tutaendelea labda kuwaenzi hivyo kwa kuendelea kusikiliza muziki yao na kushukuru kwa mtu kama mimi ambaye nilipata nafasi ya kufanya kazi naye, kazi kama hiyo ambayo issue ambayo hata kuitoaji wake tulishindwaga hata kuitoa sawa, kwa sababu mambo hayo baada ya kuwa amefariki ulikuwa uwezi tena unajua sio kuonekana pia kama una take advantage na situation, ila Mungu endelee kumpumzisha kwa amani na we miss him man, we miss him.
Bongo hip hop, muziki wa rap kwa namna yake, kwa kila mmoja anavyofanya anafanya vizuri. Kuna rappers wengi sana, lakini pia kuna new generation ambayo inakuja pia ni wanoma sana. Mimi nataka uniambie kwa upande wako sasa hivi game ya hip hop inavyoenda, Msamiati, nataka unitajie rappers wako wakali ambao wewe unawakubali, hata kama ukiwapanga randomly fresh tu niambie, lakini hawa ni rappers ambao unawakubali, unipe na sababu ya wewe kuwakubali.
Marapa na wakubali Bila kutaja namba nani, namba moja, namba ngapi, tunataja randomly. Atakuwepo Joh Makini kwa sababu tumekuwa tunamsikiliza Joh Makini. Mimi nimekuwa namsikiliza Joh Makini, ameniinspire kwa namna zote. Noma kabisa. Jmo mzee wa commercial ametufundisha kila kitu, na nilikuwa napenda anachokifanya kwa sababu stori zake nyingi zilikuwa zinazungumza Mbeya, na kwa sababu nafikiri alisoma Mbeya akasoma Tukuyu huko, kwa hiyo amekuwa na experience kubwa na Mbeya. Kwa hiyo yeah, amenifundisha vitu vingi. Professor J kwa visionary, kwa namna ambavyo alikuwa anaona mbele, namna ambavyo alikuwa anaandika mziki wake kwa jamii nzima. Unajua amefanya vitu kwa watu, kuwakilisha kila mtu. Mbuzi amenifanya pia kuwa mfalme, na mbali na kuwa ni mfalme wa kizazi hiki sasa ni mtu ambaye anaelewa maana ya kuwa na mamlaka. Kwa hiyo napenda anachofanya, nimejifunza kutoka kwake vitu vingi, naangalia vitu vingi. Unajua uzuri wa kuwa bora ni namna ambavyo unawaangalia wenzako walio bora na kuwa unajifunza vitu kutoka kwa wenzako. Tunafundishana kwa kuangaliana, kwa kufuatiliana, ndo namna ambavyo tunakuwa pia. Unajua Country Wizzy ambaye ni father wa generation zote mpaka za Mbuzi. Country muhimu kwa sababu ameni inspire kwa namna nyingi, namna ambavyo amekuwa anakaa na watu, namna ambavyo amekuwa anawasaidia wenzake, amekuwa na watu ambao anawafungulia milango bila kujali, kwa sababu kila kitu, kila mtu ana baraka yake, ana kitu chake ambacho atakipata, yani haijalishi, na wala bila hofu ya kuhisi kama kuna mtu anaweza akakuzibia riziki yako. Unajua vitu vingi, namna ya kufanya biashara ni vitu vya namna hiyo, na wapo wengine wengi, labda hao tu kwa sasa kwa ajili ya muda na kila kitu.
Oh yes, ni Trackline na Sadi TZ. Tunaendelea kupiga mastori kibao sana na mwenetu Msamiati ambaye anatisha na ngoma yake Tumeondoka. Ngoma kali sana, inafanya poa sana. Joh Makini aliua, Conboi aliua, yani kwa namna moja ama nyingine ngoma limesimama sana. Pia katika upande wa video unyama umekuwa ni mwingi sana sana sana. Ivan ametisha sana. Congratulations, lakini pia producer amenyonga biti vizuri sana, ametisha sana. Shau za nguvu kwake Ami kwa bonge moja la dude, bonge moja la mdundo. Mwisho wa siku kazi kali sana hii imetokea. Msamiati, shout za nguvu kwako. Amina kuombea mafanikio makubwa sana, uendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi. Hii ni Trackline na Sadi TZ. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Unaweza kufanya kunicheki Instagram kwa jina la Sadi TZ_official, Sadi ya SADI TZ, alafu kimalizia official na kuonyama sana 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 sana. Hii ni Trackline na Sadi TZ, SNS hii hapa. Fanya kusubscribe, share, acha maoni yako na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata matukio yetu kwa haraka zaidi. Ai.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.